Baba, ninakushukuru wewe uliye mwaminifu. Sante kwa ajili ya neno lako, kwa sababu wewe ndiye neno la uzima mwenyewe. Sante kwa kuwa Bwana utakwenda kutembea pamoja nasi kwa neno lako, utasema nasi Bwana, utatuonya, utatutia moyo, tena utatubariki na utatuponya katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila ufalme wa adui, ule ufalme wa mwovu Shetani, ninauseta kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ukatamalaki mwenyewe na nguvu zako na uwezo wako. Fungua kila moja moja mahali hapa, fungua watoto wa kike na wa kiume, wape neema, wape kuyajua mapenzi yako. Bwana, usiache kusema nao, sema na kila mmoja mmoja aliyoko hapa, hata walioko nje wanaosikia sauti hii. Bwana, ukaseme pamoja nao, sema nao Mungu, ukawaponye kwa neno lako katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila ufalme wa giza, ninauseta na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Toka, una mamlaka, roho za usingizi, mapepo ya uharibifu, kila aina ya kelele zinukazo kutoka kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Achia watoto hao, achia fahamu zao, achia akili zao, achia kanisa la Bwana, watoto wa Mungu wakayasikie mapenzi ya Bwana na kuyapokea na kuyaishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunaenda kujifunza na kusikia neno la Bwana linavyosema tena siku ya leo kwenye maisha yetu. Amen. Tamani kila wakati kulisikia neno la Mungu ili uweze kuwekwa huru kweli kweli. Amen. Neno la Mungu ndiye taa ya miguu yetu kama Biblia inavyosema. Watoto, naomba utulivu kule mnayecheza. We mtoto kule nyuma unanielewa? Kitu kimoja ni utulivu tu. Amen. Naomba ufanye mtoto aweze kutulia pale ulipo, mfanye mtoto atulie, kama ni mwenye kelele atulie. Tumekuja kanisani, kuna mambo machache ya kuzingatia tangu ibada ilianza kufundisha siku zilizopita. Jambo la kwanza katika ibada, Mungu anahitaji tumfanyie ibada. Tuliumbwa kwa ajili ya ibada. Ibada inahitaji unyenyekevu. Ibada Mungu inahitaji heshima. Amen. Inahitaji heshima, tena inahitaji ufahamu, kujitoa kwa Mungu. Amen. Leo nitaondoka kwenye somo langu la mtiririko, nitaenda kuelezungumzia kitu kinasema kunyenyekea chini ya mkuu. Kunyenyekea chini ya mkuu ili upate kuinuliwa. Unaponyenyekea chini ya mkuu, mkuu ni mtu gani? Utamuelewa huyo mkuu ni mtu ama mkuu ni kitu gani? Utaenda kuelewa. Amen. Ujumbe huu unasema kunyenyekea chini ya mkuu ili upate kuinuliwa. Amen. Amen. Nitafundisha kwa mifano zaidi siku ya leo kadri ya Roho Mtakatifu alivyonifundisha nikufundishe kwa muda mfupi na kwa vipindi vifupi, utaenda kuelewa. Amen. Kunyenyekea ni neno la Kiswahili lenye maana ya unyenyekevu, yani vitendo kabisa, lenye kuonyesha kwa vitendo. Neno unyenyekevu linatokea katika kitendo cha kuonyesha unyenyekevu. Amen. Amen. Kwa hiyo unyenyekevu ni tendo linalotokea nje na kuonekana. Amen. Hivyo kama ni tendo linaloanzia ndani na linatakiwa kutokeza nje kuonekana unyenyekevu. Haya, tutanyenyekea kwa nani? Nimesema kunyenyekea chini ya mkuu ili upate kuinuliwa. Amen. Kabla ya kuendelea, nitaomba vikundi vitatu vya watu mara moja. Naomba watu watatu hapa, watatu hapa, watatu pale, alafu nitafundisha kwa zaidi kitendo hiki cha unyenyekevu. Amen. Naomba watatu hapa, watatu pale, watatu tena pale mwisho kabisa, alafu wengine hapa, watatu hapa, watatu pale mwisho kabisa. Nazungumzia watu watatu watatu. Hapa nataka mmoja tena, na pale nataka mwingine tena. Naomba tuje pale. We Mode sio mtu, Jeni sio mtu, eh? Wewe Fede sio mtu. Fede changa mgani pale.
Ya, ametosha. Sawa sawa. Naomba tukae kama watatu, siweke mstari, sitaki mstari, nataka tukae. Umeona alivyokaa na wote tukae. Sasa nisikilize kwa makini napokuja kufundisha somo la unyenyekevu. Amen. Amen. Kwenye vikundi hivi vitatu nitatumia kufundisha unyenyekevu. Kikundi cha kwanza na cha pili hadi cha tatu. Amen. Nitaeleza neno unyenyekevu. Ninazungumzia kila kunyenyekea chini ya mkuu ili pate kuinuliwa. Kikundi kimoja nitakifanya kuwa kikundi kikuu. Amen. Kikundi hiki kitakuwa ni kikundi kikuu. Kikundi hichi ni kikundi kikuu chenye ukuu na uwezo wa ukuu wa kuweza watu kikundi kingine kwenda kunyenyekea chini ya kikundi hiki chenye mamlaka ya ukuu. Amen. Nielewe vizuri ninachokizungumza. Nazungumzia kunyenyekea chini ya mkuu mwenye mamlaka, ndipo utaweza kuinuliwa. Amen. Hii ni kanuni inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, upande wa shetani na upande wa Mungu pia. Pasipo kanuni hii hauwezi kufanikiwa wala hauwezi kumiliki wala kutawala. Nisikilize kwa makini. Hiki kikundi nitakiita kikundi kikuu cha watu wakuu. Amen. Kikundi hichi ni cha ukuu, kina mamlaka iliyotosha. Amen. Na ili kila kikundi kiweze kupokea kwenye ile mamlaka, kinahitaji kwenda kwa unyenyekevu kwenye kikundi kikuu ili kiweze kumiliki au kutawala. Amen. Sasa kikundi namba mbili ninakifanya kuwa kikundi kitakachoenda na kunyenyekea chini ya kikundi kikuu ili kupokea na kupokea wanachohitaji kutoka kwenye kikundi kikuu. Kikundi namba mbili, namba moja, namba mbili kitaenda kwenye kikundi namba moja ambacho ni kikuu, kikionyesha unyenyekevu, kuomba aidha kutafuta katika kile kikundi kikuu. Aidha tutaona kwa vitendo unapoenda kwa mkuu, kikundi hichi kinahitaji kwenda kwa unyenyekevu, kwenda kwa adabu, kwenda kwa heshima, kwenda kwa kanuni za kumwendea mkuu. Kikundi hichi kinahitaji mwende kwenye kikundi kikuu, unamwendea mkuu ili apate kuinua. Utaendaje kwa yule mkuu unayetaka akuinue? Inabidi aende kwa unyenyekevu, waende kutafuta msaada kwenye kile kikundi kikuu. Amen. Hawa wakienda na kurudi, rudi pale, wakienda na kurudi kila wakati, wakionyesha heshima, wakionyesha unyenyekevu, wakionyesha utii, wakionyesha ule utii, mara zote wataenda tena. Naomba mrudi tena. Tutaona wakirudi mara kwa mara kwenye kikundi kikuu, wataonyesha wanahitaji kwa heshima na kwa unyenyekevu, ili waweze kupokea wanayoyahitaji. Umeona eh? Hivyo hawa wakati wote watakapohitaji kwenda kwenye kile kikundi cha ukuu, hawatakuwa na maswali mengi katika kikundi cha ukuu. Kikundi kikuu kitakuwa kimefahamu watu hawa ni watu wanyenyekevu, ni watu ambao wametii, ni watu ambao wanaheshimu, ni watu ambao wamejinyenyekeza katika kikundi kikuu, hivyo wataweza kusaidiwa mambo yao. Kama alikuwa anahitaji pesa watapewa, kama alikuwa anahitaji chochote kutoka katika kikundi kikuu watapewa, kwa sababu walionyesha unyenyekevu. Na hichi kikundi nitakionyesha kwamba ni kikundi kitakachoenda bila utii wala heshima, kitakachoenda chenyewe bila utashi, bila heshima kwenda katika kikundi kikuu, na hivyo ndicho kikundi hakitaweza kumiliki wala kutawala. Nataka muende pale pasipo adabu, pasipo utii. Hivyo kikundi namba tatu kitakuja sehemu ya ukuu, sehemu yenye mamlaka. Chenyewe hakitajua kwamba hawa ni watu wenye mamlaka. Kitakuja bila utii, kitafanya mambo bila utii, ni kitafanya kinavyotaka. Nataka ufanye bila utii, sitaki utii, nataka uonyeshe tendo la bila utii mahali hapa, kwamba inaweza kikafika kikaamua tu kukaa pale, kikaamua kufanya matendo yasiyokuwa na utii. Kinaweza kionyeshi unyenyekevu, akionyeshi heshima, kitakuja kitasimama tu, kinakionyesha heshima yote. Hichi kikundi kitaondoka na kurudi tena. Basi tutaona mara zote kitafika, hakitakuwa na ishara yoyote, Hakitaweza kuonyesha tendo la unyenyekevu wala tendo lolote la heshima, na hichi kikundi hakitafanikiwa wakati wote. Kirudi tena, nenda mbele ya mkuu. Tunapoenda mbele ya mkuu, kuna kanuni za kwenda. Kikundi namba 2 kituonyesha, lakini namba 3 kinatuonyesha kwamba chenyewe kinaenda hakitakuonyesha utii, na kinaenda sehemu ya ufalme ambayo ni mkuu. Hivyo akihitaji, kimekuja kimelingana na ufalme mkuu. Utaona kimepiga hata na chenyewe kimesimama wima kama ufalme mkuu ulivyosimama, na chenyewe kitakuwa kimesimama, kwa sababu akionyeshi heshima, akionyeshi kushuka, akionyeshi unyenyekevu kwa ufalme mkuu. Tambua namba 1 tumesema ndiye kikundi chenye ukuu, chenye kuweza kuwamilikisha vikundi vyote. Lakini kuna kikundi namba 3 chenyewe kimekuja bila utii. Kanuni hii ipo katika ufalme wa Mungu, ipo katika ufalme wa giza. Shetani anatumika vile vile na kikundi cha namna hii, na Mungu anataka watu wa kikundi namna hii, kwamba kuna kikundi cha ukuu na Mungu wetu ndiye mkuu, na kikundi hichi kinasimama kama nafasi ya Mungu, kama Mungu ndiye mkuu, na watu wote wanahitaji kupokea kwake. Shetani naye ni mkuu, naye ana watu wanahitaji kupokea kwake. Lakini vile vile katika ufalme wa giza kuna watu wanaweza wakaenda wasifanikiwe, na kuna watu wataenda watafanikiwa, kwa sababu wameonyesha heshima katika ufalme wa giza na kunyenyekea katika ufalme wa giza. Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu, utakapoonyesha ukuu na unyenyekevu, utamiliki na kutawala katika ufalme wa kimungu. Amen. Kwa hivyo tunaona ufalme huu namba 3 ambaye ni ufalme umekuja kulingana, kama unajionyesha na wenyewe unalingana na ufalme namba 1, hautaweza kumiliki, hautaweza kutawala. Rudini na Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa hivyo sasa tunanyenyekea chini ya mkuu mmoja ambaye ni mkuu, mkuu wa wakuu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Huyo ni mkuu mmoja aliyekufa akafufuka akaenda mbinguni, ni Yesu Kristo, Mungu Baba, ambaye anaweza kutumilikisha na kutawala na kumiliki. Mfalme mkuu ni huyo peke yake. Amen. Biblia inasema katika Petro, msingi wa ujumbe wangu wa leo, Petro 1 mstari wa sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Amen. Biblia inasema hivi, mwandishi ni Petro, maneno ni ya Mungu, Yesu mwenyewe anazungumza katika neno lake. Amen. Tumejifunza kwa mifano mitatu ya makundi matatu. Kundi namba 2 lilienda kwa unyenyekevu chini ya ufalme ule ili liweze kuumiliki. Je, hata ningewauliza, unafikiri, nikuulize swali, mara zote unapoenda kwa mtu na kuonyesha unyenyekevu kwake, ndivyo kadri ambavyo atakavyoendelea kukubarikia ama kukusifia ama kukutendea mema. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Tunavyozidi kwenda kwa unyenyekevu, tunapoonyesha heshima, tunapoonyesha matendo yetu ya heshima yaliyotendwa mbele za Mungu, ndipo tutazidi kustawi na kustawi. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu. Unafanya kazi ya ofisi yoyote, unafanya kazi mahali popote, unaabudu katika shirika wowote, utakapozidi kuonyesha unyenyekevu chini ya kiongozi wako, ndipo Mungu atakapozidi kukuinua na kukupeleka viwango vingine. Kwa nini? Ni kwa sababu umezidi kuonyesha matendo ya heshima na unyenyekevu kwa yule mkuu. Amen. Ndipo utazidi kuinuliwa. Unataka kuinuliwa kazini? Onyesha unyenyekevu chini ya bosi wako anayekumiliki pale kazini. Unataka kumiliki nyumbani kwenye ndoa yako? Onyesha unyenyekevu kwenye ndoa yako, utamiliki chini ya mume wako kwa sababu umeonyesha unyenyekevu. Unataka kumiliki kwenye kazi yako ya mama ntilie au kwenye kazi yako ya karanga na mchicha? Nyenyekea chini ya wateja wako, ndipo utakapoinuliwa na hao walio huko unaouzia biashara. Tunaelewana? Biblia inasema katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, sio wakati wako. Amen. Watu wengi kuna makosa tumeyafanya katika ufalme wa Mungu au kwenye maisha yetu, kwenye mazingira yetu. Tumeacha kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, chini ya wakuu, ili tuweze kumilikishwa, tuweze kumiliki, tuweze kutawala. Tumeacha hilo tendo la kunyenyekesha. Uko kwenye ndoa, jinyenyekeshe kwa mmeo. Upo katika ushirika, jinyenyekeshe mbele za Mungu. Unahitaji kunyenyekea, Unafanya biashara, jinyenyekeshe chini ya hao walio na fedha, ili uweze kuchuma vya kwao. Amen. Amen. Petro anasema kwa mstari wa kwanza niliyosoma, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Amen. Mstari huu unatosha sana kujenga mada, kujenga somo. Amen. Neno kunyenyekea chini ya mkono ulio hodari ni mkono wa Mungu. Unawezaje kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari? Tunapoweza kuenda mbele za Mungu na kujua ndiye Mungu pekee mwenye mamlaka mbinguni na hata duniani. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, mwenye uweza, mwenye mamlaka, Mungu anayetisha, mwenye kuogofya, Mungu anayeweza kuinua na kubariki. Tunapoenda kwa unyenyekevu mbele zake na kunyenyekea na kumtwika shida zetu na kumtwika fadhaa zetu zote, magonjwa yetu, shida zetu, njaa zetu, umaskini wetu, tukimtwika yeye ndipo anatukweza kwa wakati. Neno kukweza maana yake ni kuinua. Amen. Kuinua yani kubariki, kuponya, kufungua kutoka vifungo mbalimbali, iwe vya ndoto, iwe vya maskini, iwe vya laana, iwe vya magonjwa, iwe vya ukoo. Tutafunguliwa kwa kunyenyekea chini ya mkono wa mkuu ulio hodari, yani Mungu mwenyewe. Amen. Tutakaponyenyekea chini ya wakuu zetu, ndipo Mungu kanuni yake anafanya na wakuu. Wapo watu wamewachagua kwa ajili ya kupitishia baraka kwenda kwa wahitaji. Tutakaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, tena kupitia madhabahu, tunaporishwa, tunaposimama, ndipo tukinyenyekea, tukitenda kwa moyo, tukifanya kila jambo pasipo kushindana, tukifanya kwa moyo, kwa moyo wa kupenda, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, chini ya mkono wa madhabahu uliopo, Mungu atakubariki. Amen. Usisahau kumtwika Mungu fadhaa zako. Fadhaa maana yake ni shida zote mbalimbali ulizonazo, sio moja: magonjwa, laana, umaskini na kila aina. Amen. Amen. Hebu tuone maana yake ni Biblia inasema katika Isaya, ile Isaya 53 mstari wa 7, Yesu anatabiriwa tangu zamani, na nabii Isaya anasema katika Isaya hapa anatuambia waziwazi, Isaya 53 mstari wa 7, Biblia inasema alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakuinua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwavyo machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Amen. Mstari huu ninaupenda kwa maana moja, alionewa lakini alinyenyekea. Amen. Maana alinyenyekea wapi? Alinyenyekea kwa Baba. Hapa ni Yesu anazungumzwa kama nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu katika nafsi ya Mwana, nabii Isaya anasema alionewa, alionewa kwa sababu ya dhambi yangu na ya kwako, akaenda akapigwa, akadharauliwa, akanyanyaswa, akatemwa mate, akapigwa mijeledi, lakini hakufunua kinywa. Biblia inasema naye alinyamaza kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni. Aliweza kutulia kama kondoo wanaopelekwa mbele za mkata manyoya. Katika taifa la Israeli kulikuwa na kondoo ambao wamefugwa kwa ajili ya kukatwa manyoya, kwa ajili ya kutengenezea makoti, kwa ajili ya baridi. Kuna watu mlishavaa makoti makubwa yale ya majaketi. Kuna mtu alishavaa jaketi akakuta manyoya ya kuku. Hujawahi kuona manyoya ya kuku kwenye yale majaketi makubwa mazito yanayohifadhi joto? Ukilichana vizuri utakuta kuna manyoya ya kuku. Sasa hivi unaweza kukuta pamba wamejaza au manyoya ya kuku, manyoya mengi. Nini maana yake? Walikuwa kuna wakati wa kupeleka kondoo kata manyoya, na wale kondoo walikuwa watiifu, wanafika kwa mkata manyoya, wanatulia kimya, wanakatwa manyoya, kwa sababu wanajua wamefika kwa mkuu anayewakata manyoya.
Na walikuwa wanaweza kupata manyoya mengi mpaka akawaletea madhara. Kwa hiyo walikuwa wanawapunguzia manyoya. Hawa ni kondoo.